Kama umepita kuna kwa mitandao ya kijamii na kushuhudia clip ya Haji Manara, kuna maneno akiyazungumza wakati akihojiwa na waandishi wa habari mara baada ya mchezo uliochezwa katika uwanja wa KMC pale jijini Dar es Salaam uliokutanisha Yanga dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao uliisha kwa mabao 4-0, Yanga akipata ushindi. Kuna maneno alikuwa amezungumza Haji Manara yaliyoibua sintofahamu, ambapo jeshi la magereza nchini Tanzania limetoa taarifa yake ambayo ilikuwa ni taarifa kwa umma akieleza namna gani ambapo amesikitishwa na kitendo cha Haji ya maneno alikuwa anayazungumza. Kwa upande wake kuna maneno ambayo ameyazungumza. Sasa Haji Manara yeye alipozungumza maneno hayo, jeshi la magereza naye kuna jambo limeandika. Kwanza nikianza kuisoma taarifa hii, imeandika taarifa kwa umma. Kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Magereza. Kisha akaandika anwani ya magereza hiyo, ofisi ya Kamishna Jenerali wa Magereza, makao makuu ya magereza, barabara ya Arusha, eneo la Msalato, likiandika anwani yake, kisha akaandika taarifa kwa umma. Nikianza kunukuu kilichoandikwa, imeandikwa kuwa Jeshi la Magereza Tanzania Bara linapenda kujulisha umma kuwa limesikitishwa na kauli isiyo ya kiungwana iliyotolewa na ndugu Haji Sunday Manara baada ya kumalizika kwa mchezo namba 110 mzunguko wa 14 uliochezwa jana tarehe 22 2024 mwezi wa 12 kati ya timu ya Yanga African na Tanzania Prisons katika uwanja wa KMC Complex. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, ndugu Haji Manara alianza kuongea na vyombo vya habari akiwa ameegesha gari lake mbele ya gari la jeshi la magereza. Kwa kuwa alikuwa na amezuia gari la jeshi kuondoka, aliombwa atoe nafasi kwa kusogeza gari lake kuruhusu gari lililokuwa amelizuia liweze kupita na yeye aendelee na mahojiano yake. Hata hivyo, pamoja na kuombwa, alikataa kwa dharau na kuanza kutoa maneno yasiyo ya kiungwana yenye viashiria vya kutweza utu na yenye mwelekeo wa kulifedhesha jeshi la magereza. Uongozi wa jeshi unatoa onyo na kuwataka wananchi kuacha kutoa kauli zenye mwelekeo wa kubeza, kutweza, kudharau mamlaka yake au kulifedhesha na kwamba halitasita kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayehusika. Imetolewa na CACP Elizabeth Mbezi, msemaji wa jeshi la magereza akiwa amesaini taarifa hiyo. Msemaji wa jeshi la magereza ilikuwa inahusisha kile ambacho kilikuwa kimetokea Haji Manara pamoja na jeshi hilo la magereza, watu wakiwa wamepata kushuhudia clip ile ambayo ilikuwa imetambaa. Sasa jeshi la magereza limesikitisha na kauli ya Manara, huku pia likitoa wito kwa wananchi kuliacha tabia ya kulitweza jeshi hilo na kuheshimu mamlaka. Likitoa ufafanuzi pia na kuonyesha kwamba namna gani limesikitishwa na tukio ambalo limetokea, ama tukio ambalo limefanywa na Haji Manara. Hii ni Tam Online TV, usiache kusubscribe, like na kucomment.